Tamasha la Serengeti Festival lililokuwa linaendelea Chinangali Park Dodoma limekuwa ni tamasha kubwa sana na wengi wamelizungumza kwa namna moja ama nyingine, kutokana na kwamba kwanza linadumisha mziki wetu wa nyumbani kwa kukusanyisha wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania na kuwapa platform moja ya kukutana na kuperform show kubwa kabisa ambayo pengine inaweza kawa show kubwa ambayo kila mtu anatamani kuwepo. Sasa Waziri Kassim Majaliwa amepiga simu na kutoa baraka zake kwa tamasha hilo na kuahidi kuwa endelevu mwakani kuwa kubwa zaidi ya hichi ambacho kimefanyika mwaka huu. Waziri Mkuu amepiga simu wakati Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Abbas akiwa anawatambulisha viongozi mbalimbali akiwemo Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Pauline Gekul, Naibu Waziri wa Kilimo na Mbunge wa Dodoma Mjini Anthony Mavunde. Sasa hii ni kitu ambacho wengi walikuwa wanakitegemea kwa sababu tuliona rais alipiga simu katika huku tukio la Yanga, lakini kule Dodoma waziri mkuu akapiga simu na kuahidi kwamba tamasha litakuwa serious mwakani, pia litakuwa kubwa zaidi kwa sababu hela inaweza ikaongezeka likawa lenye thamani zaidi. Sasa hiki ni kitu ambacho mimi napenda sana kwa sababu viongozi wanapofanya vitu kama hivi, kwa hiyo kwanza wanamfanya motisha kwa wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Tumeona show ya Marioo ilikuwa kubwa, tukaona show ya Madam President pia ilikuwa kubwa, wasanii kama Whozu, wasanii ni wengi walikuwepo, wakina Belle 9, unaelewa, wakina Mzee wa Bwaxi, Sholo Mwamba na wasanii kama hivi. Kwa hiyo hakika wametisha sana. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali.